Mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, watafutao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili, ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia zimefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji na neno la Mungu. Ukizingatia katika dunia hii tangu imeumbwa imekuwa na miaka mingi ambayo imekwisha kupita. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali. Ahadi ya kuja Yesu Kristo imekuwa ikiahidiwa muda mrefu sana, na imekuwa ni tangazo la muda mrefu, na sasa haitokei, na watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, na hivyo ni kwamba wengine wameahirisha ujio wa Bwana Yesu Kristo. Sasa leo katika jioni ya leo nilikuwa ninapenda katika kitabu cha Danieli ambacho watu wengi sana wameshindwa kukisoma hicho kitabu na kupata ufafanuzi ulio mzuri. Pale ndipo penye ratiba ya Mwenyezi Mungu ambayo alitoa kwa ulimwengu kwa ahadi yake ya kurudi kwa Masihi kwa mara ya pili. Sasa neno lenyewe lipo katika waraka wa pili wa Petro ambalo linasema hivi: mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, watafutao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili, ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia zimefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji na neno la Mungu. Kwa hiyo sasa hili ndo fungu ambalo Mungu ametupatia kwamba siku za mwisho watatokea watu ambao watauliza maswali. Tena Biblia inasema watakuja kwa dhihaka zao wenyewe wakisema, iko wapi? Maana tangu zamani vitu vyote vinabaki katika hali hiyo hiyo. Jua linatoka mashariki linaenda magharibi, kaskazini ni hiyo hiyo, kusini ni hiyo hiyo. Sasa vitu vyote, miti ina upepo kama kawaida, vitu vyote vinabaki katika hali hiyo hiyo. Sasa swali ni kwamba mbona hatujaona mabadiliko ya kuja kwa Kristo? Kiukweli ni kwamba tusiposoma vitabu vya mafumbo Danieli na Ufunuo tutashindwa kuelewa vizuri. Sasa moja kwa moja basi, kwa sababu tumeshasoma neno hilo, mimi ningeingia katika kitabu cha Danieli, Danieli sura ya pili, Danieli sura ya pili, Danieli sura ya pili, tukianza mstari wa kwanza. Tukianza mstari wa kwanza pale, Danieli anasema hivi: katika mwaka wa Daniel sura ya pili. Katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata niijue tafsiri yake. Tutakuonesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka. Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. Kufanywa jaa au zitafanywa ukiwa. Sasa Nebukadreza aliota ndoto. Ilikuwa ni mwaka wa 605 KK. Aliota ndoto usiku mmoja. Biblia inasema usiku wote akaota ndoto ambayo ilimsumbua. Nakumbuka kwamba ni mfalme, na mfalme ni mtu mkubwa katika ulimwengu. Akaota ndoto, asubuhi kulipokucha akawa amesahau kila kitu. Sasa nini maana ya somo langu hili? Maana ya somo langu hili ni kwamba hapa ndipo penye ratiba ya Mungu, kwa sababu Biblia inasema wengi watakuja na kuuliza kwamba ahadi ile ya kuja Kristo iko wapi?
Na kwa sababu hawaijui ile ahadi ya kuja Kristo, basi ile ahadi na ratiba ya moja kwa moja iliyopangwa na Mwenyezi Mungu siku ya kuja kwa Kristo inapatikana katika kitabu cha Danieli sura ya 2 kupitia hili sanamu aliloliota mfalme Nebukadneza. Kiukweli alipowaita waganga, wachawi na makabila yenye akili duniani, walishindwa kutafsiri, walishindwa kumuonyesha mfalme tafsiri ya ile ndoto. Waliposhindwa, lakini kulikuwepo na watu wa Mungu ambao walikuwa wamechukuliwa utumwani, ambao ni Waibrania, akiwepo Danieli, Meshaki, Abednego na wenzake. Hawa ndio waliitwa kwa ajili ya kumtafsiria Mungu Nebukadneza hiyo ndoto. Lakini walipofika kwa ajili ya kumtafsiria hiyo ndoto, anasema hivi, mstari wa 28 sura ya 2 hiyo, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Aha. Kumbe tunachokijua katika Danieli sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho ni ratiba ya Mungu aliyoweka Mungu mwenyewe, akamfunulia mfalme Nebukadneza kwamba hii ni ratiba yangu tangu mwanzo wa ulimwengu mpaka mwisho wa ulimwengu, tawala zitakazokuwepo duniani. Lakini niende haraka haraka kwa sababu ya muda wangu. Alipoingia Danieli alipewa siku 7 za kumwomba Mungu wa mbinguni ili Mungu wa mbinguni aweze kumweleza kwamba nini amekificha kwenye ndoto hiyo aliyoota mfalme Nebukadneza mwaka huo wa 605 KK. Ninaposema KK ninamaanisha kwamba kabla ya Kristo hajaja duniani. Sasa ukumbuke kwamba ni kizazi cha katikati ambapo miaka ilikuwa inatoka juu inashuka chini. Mwaka huo Nebukadneza anaota ndoto kama tunapomwona amelala hivi. Lakini niingie moja kwa moja, anasema hivi, aliota sanamu kubwa sana ambayo ilikuwa na mwangaza wa kutisha, lakini sanamu yenyewe ilikuwa imegawanyika katika vipande vikuu vitano. Hebu shangaa ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, imegawanyika katika vipande vikuu vitano. Angalia, kichwa kilikuwa ni cha dhahabu tupu, lakini mikono ilikuwa ni ya pesa tupu, lakini kiuno chake na mapaja yake ilikuwa ni shaba, lakini miguu yake kutoka kwenye magoti mpaka kwenye vifundo vya nyayo ilikuwa ni chuma kitupu, lakini nyayo zake na vidole vyake ilikuwa ni nusu chuma na nusu udongo. Nini maana yake? Lakini baada ya kuona yote haya, mfalme Nebukadneza anasema hivi, aliona katika somo langu hili, kiini kikubwa cha somo langu ni hili jiwe. Hili jiwe ndo la hatari kuliko hivi vitu vyote tulivyoviona, madini ambayo yako hapa. Hili jiwe ndo kubwa zaidi lenye maana, ndo kwenye kiini cha somo letu. Anasema hivi, baada ya kuoneshwa hilo sanamu likiwa limegawanyika katika madini makuu au vipande vikuu vitano, baadaye uliona na tazama, jiwe ambalo halikusukumwa na mikono ya mwanadamu ilitoka milimani. Lilipotoka milimani likaja likaiponda ile sanamu kuanzia kwenye vidole vya chuma na vidole ambavyo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo. Nini maana yake? Kwa sababu Mungu wa mbinguni ameamua kumfunulia mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa baadaye, mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Narudia katika fungu la Daniel sura ya 2 aya ya 28 anasema hivi, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Kumbe haya mambo yaliyoandikwa katika sanamu hili ni mambo ya siku za mwisho. Maana yangu ni ipi? Ndugu zangu wapendwa, watazamaji na wasikilizaji, tuondoe dhana ya kusema hivi kwa sababu vitu tumeona vinakaa katika hali hiyo hiyo. Jua linatoka mashariki kwenda magharibi, mchana ni ule ule, usiku ni ule ule, nyota zile zile, na miti inayumba, upepo unaenda huku, kesho inageukia kule, tukasahau kwamba mwisho hautakuja. La, mwisho utakuja. Kwa hiyo kwamba kumbe mwisho wa dunia utakuwa kwenye utawala wa vidole nusu chuma na vidole nusu udongo. Na ndio maana lile jiwe lilipokuja liliiponda hii sanamu kwenye ufalme wa mwisho.
Naomba nieleweke kitu kimoja kwamba kwa sababu kichwa chake ilikuwa ni dhahabu, kifua chake na mikono yake ilikuwa ni fedha, ni ya fedha, ni utawala huo. Kiuno chake na mapaja yake ilikuwa ni shaba, na miguu yake ilikuwa ni chuma, na vidole vyake nusu udongo nusu chuma. Hakuna utawala mwingine unaoendelea kwenye vile vidole, hakuna utawala. Kwa hiyo maadamu wanadamu wote wanaoishi katika kizazi cha utawala huu wa nusu chuma na nusu udongo, wajue kabisa wanaishi katika zama za mwisho wa dunia. Hakuna utawala mwingine unaokuja zaidi ya huu. Sasa nianze kwa ufafanuzi zaidi kwamba Mfalme Nebukadneza alianza kuitawala dunia. Nebukadneza alipokea utawala, ufalme wake kutoka kwa baba yake mzazi aliyekuwa anaitwa Nabopolassar. Nabopolassar alikufa mwaka 612. Kwa hiyo pakabaki miaka 6 hapana utawala. Nebukadneza akapokea ufalme wake mwaka 605 KK. Katika utawala wake ndo kichwa cha dhahabu. Kwa hiyo Nebukadneza ndo kichwa cha dhahabu, alitawala, na ndio maana mji wake wa Babeli alijenga ukiwa wa dhahabu. Ni mji ambao ulikuwa maarufu katika dunia ya kipindi kile, jiji la Babeli, ambalo leo tunapozungumza Babeli tunazungumza katika Iraki, nchi ya Iraki. Lakini mfalme Nebukadneza kaitawala dunia. Kumbuka mtu wa Mungu alipokuwa anampa tafsiri alimwambia hivi, na baada ya zamani zako utatokea ufalme mwingine au utawala mwingine ambao utakuwa ni mdogo kuliko wewe. Kwa hiyo Nebukadneza, usijisahau kwamba wewe utadumu milele, japo watu wanakusifia na kwamba mfalme uishi milele. Hautaishi milele, utawala wako utakuwa na kikomo na utapokelewa na mtu mwingine. Kwa hiyo Nebukadneza akatawala dunia tangu mwaka 605 KK akaishia mwaka 539 KK. Kumbuka miaka inashuka, imetoka juu inashuka. Mwaka 538 na au na 39 KK akaishia Nebukadneza. Nebukadneza akaishia hapo, utawala wake au ufalme wake ukapokelewa na taifa la Wamedi na Waajemi. Ndo hii mikono miwili ya pesa, kifua na mikono ya fedha. Ni kwamba tunapozungumza kwa habari ya Wamedi na Waajemi leo duniani, tunazungumza kwa habari ya Wairaki na Wairani. Ni kwamba pesa ilikuwa nyingi sana kwa wakati huo duniani, na walikuwa ni watu maarufu. Hata ukisoma historia yao mpaka leo walikuwa ni watu maarufu sana. Hawa wakapokea dunia, utawala wao duniani, wakaongoza tangu mwaka 539 KK wakafikia mwaka 331 KK. Mwaka 331 KK, kumbuka utawala wa tatu ukapokea. Alikuwa anaitwa Alexander Mkuu. Alexander Mkuu ndo kifua cha ndo kiuno cha hili sanamu. Kiuno cha hili sanamu, mapaja yake na kiuno chake ilikuwa ni shaba. Kwa hiyo mfalme Alexander Mkuu ndiye mfalme anayeonekana kwamba alikuwa ni mfalme afahamuye mafumbo, mfalme mwenye akili nyingi, mfalme aliyekuwa mjuzi wa vita, na mpaka leo kwenye historia ya dunia yumo huyu mfalme aliyeanza kuitawala dunia akiwa kijana mdogo sana, na alivuma sana, alikuwa na akili nyingi, alikuwa na uwezo mkubwa wa kivita, na alikuwa ni hodari kiukweli kweli kweli. Alianza kuitawala dunia mwaka 331 baada ya Wamedi na Waajemi kushindwa, akawashinda mwaka 331, yeye akaitawala dunia mpaka mwaka 168 KK. Kumbuka miaka inazidi kushuka. Mwaka 168 KK anatawala Alexander Mkuu, lakini Alexander Mkuu kwa bahati mbaya alikufa kwa sababu ya ulevi, alikufa kwa sababu ya kunywa pombe. Alipokufa mfalme Alexander Mkuu, ufalme wake ulikaa muda mwingi haujapokelewa na watu. Baadaye mwaka 168 ukapokea ufalme wa miguu ya chuma. Miguu ya chuma ni Rumi ya kipagani. Nizungumze tu kwa ujasiri mwingi, ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji, kwamba tusifiche utawala wa miguu ya chuma ni Rumi ya kipagani. Tunapozungumza Rumi ya kipagani, mwaka ni kuanzia mwaka 168 KK.
Utashangaa hii Rumi ya kipagani inaenda mpaka mwaka 450 na 476 AD. Ninaposema AD ninamaanisha kwa lugha ya Kilatini Anno Domini, au Kiingereza after desire, au kwa Kiswahili baada ya Yesu kwenda mbinguni. Ilikuwa inatawala Rumi ya kipagani. Rumi ya kipagani ikawa na nguvu kama chuma, na ndio maana hata Yesu mwenyewe alizaliwa kwenye utawala huu wa Rumi ya kipagani. Utaniunga mkono kitu kimoja kwamba alipozaliwa Yesu Kristo, kipindi cha akina Augusto, alizaliwa akakuta lugha iliyokuwa inaongelewa ni lugha ya Kiyunani ambayo imetoka huku kwenye kiuno cha shaba na mapaja ya shaba cha Alexander Mkuu, aliyetaka sana watu kuiunganisha dunia kwamba iwe na lugha moja aweze kuitawala anavyopenda mwenyewe. Kwa hiyo ni kwamba Rumi ya chuma, ninaposema Rumi ya chuma ni kwamba moja, Rumi ya chuma ilimwadhibu Yesu vibaya, ikamtundika Yesu msalabani, ikampigilia Yesu msalabani kwa misumari ya chuma, ikampiga Yesu kwa mijeledi ya chuma. Ilikuwa ni Rumi ya kipagani ambayo ni Rumi ya chuma. Lakini tangu mwaka 476 mpaka mwisho, ninapozungumza mpaka mwisho ni mpaka utawala wa jiwe. Utawala wa jiwe kiukweli hauna mpinzani. Hauna upinzani. Utawala wa jiwe hauna upinzani. Kiukweli tuseme ukweli, hauna upinzani. Sasa tutaona baadaye kwamba utawala wa jiwe ni nani? Utawala wa Rumi hii ya kipagani 476 ulipokoma mwaka 476 ikapokea Rumi ya Kikristo. Rumi ya Kikristo. Kwa hiyo kama Rumi ya Kikristo ipo kwenye mnyayo